Haleluya. Haleluya kanisa. Bwana Yesu awabariki sana. Amen, amen. Tutafungua katika kitabu cha Hesabu. Hesabu sura yake ya 6, mstari wa 24 hadi 26. Hesabu sura ya 6 mstari wa 24 hadi 26. Naomba kwanza mnisamehe, jana niliwatoa nyuma, mnisamehe na Mungu anisamehe. Naamini mnakubali kunisamehe. Ndio basi tunaweza simama kwa ajili ya usomi wa neno. Hesabu sura ya 6 mstari wa 24 hadi 25. Karibu, karibu kwa usomi.
Tunasoma. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo, tunashukuru kwa hizi baraka zako kwetu. Si kwa bure Bwana unataka tubarikiwe, ni kwa sababu una lengo kubwa kwa ajili ya kufanya kazi yako hapa duniani. Twajua kuna kingine zaidi ya kufanya kazi yako, na lolote ambalo tunalo Bwana tunaamua tu tuliweke katika kazi yako, na nguvu zetu tuziweke katika kazi yako, na akili zetu tuziweke katika kazi yako, sababu twajua ni hapo kuna faida kubwa mno na ni siri kubwa mno katika maisha ya chini ya jua, mwanadamu anapojua kumtumikia Mungu wake. Tusaidie Baba, tudumu hivyo. Hatujui kesho inatuandalia nini, ila maombi yetu ya kila siku Baba, utufanye Wakristo bora zaidi, tukufanane wewe. Usituache twende mbali na neno hili, jalishi shida, matatizo na magumu, lakini Mungu tushike mkono ili kwamba tudumu katika ujumbe huu wa wakati. Tunaamini utatutendea hivyo kwa sababu ulitupenda kabla hata hatujazaliwa. Tumekuja tena kuzungumza na wewe katika jioni ya leo. Twaomba Baba uzungumze na nafsi zetu. Tu wadhaifu, wanyonge, lakini tunatumaini ya kwamba kwako tunapata faraja. Uwe nasi jioni ya leo, tubariki Bwana. Usiruhusu niongee maneno yangu, lakini nabii aje aongee kupitia midomo yangu. Fanya Roho yako Mtakatifu atugange magonjwa yetu yote. Utubariki Baba mwanzo hadi mwisho wa ibada letu hili, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Amen. Haleluya. Bwana wabariki. Naamini mmeamka salama.
Amen.
Mko vizuri nyinyi wote?
Amen.
Amen, amen. Unapokuwa mbele za Mungu, ondoa kwanza mawazo ya nyumbani.
Amen.
Haleluya. Kama ulikuja na njaa, ondoa kwanza njaa.
Amen.
Hapa tuko kwa Baba. Haleluya.
Amen.
Kama uliacha mtoto mgonjwa, saulika kwanza, kwa sababu hapa tuna mponyaji ambaye anaponya magonjwa yote.
Amen.
Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Amen, amen. Ulikuja na huzuni nyingi sana, mawazo mengi sana kichwani.
Hallelujah.
Hapana, Yesu yuko hapa, atatuliza mawazo yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Daudi akasema eti niendapo katika nyumba ya Baba ninajaa furaha.
Amen.
Watu lazima wafurahi wanapokuja kanisani.
Sababu hapo ndio mahali pa kupumzika. Amen. Na unapotoka kanisani utoke na tumaini kubwa. Hapana kutoka umefadhaika, kutoka moyo hauna amani. Maana yake ulikuja ulisikia kitu kibaya. Haleluya. Bwana wabariki sana.
Amen.
Hizi baraka zangu sijui kama mnazipokea.
Amen, amen.
Amen. Kwa sababu najisikia niwe ninawaambia hivyo.
Hallelujah.
Na ndio ilikuwa salamu ya ndugu Branham.
Amen.
Yeye ndugu Branham kila saa ilikuwa may God bless you, God bless you. Sasa hivi hata ukikutana na ndugu Billy au ndugu Joseph ni God bless you, God bless you.
Amen.
Amen, amen. Maana yake Bwana akubariki.
Amen.
Ndiyo salamu ya uzao wa Ibrahim.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nabii anasema ya kwamba Bwana ameshatutendea yote.
Amen.
Hana deni tena na sisi. Yeye amemaliza kazi yake yote. Kazi inabaki kwako na kwangu. Amen. Kama ni kutupatia nguvu, ameshatupa nguvu. Kama ni kutubariki, ameshatubariki. Hana deni Yesu. Yesu alimaliza mambo yote. Kama ni msamaha wa dhambi, dhambi zote zilisamehewa siku ile pale Kalvari. Hakuna dhambi iliyobaki pale. Uzinzi ulisamehewa, kutokuamini kulisamehewa. Mambo yote Yesu amemaliza. Haleluya. Sasa shida ni kwetu sisi. Nataka nisome kidogo hapa. La résurrection de Lazare.
Kufufuka kwa Lazaro
Prêché le 22 novembre 1953.
ilihubiriwa tarehe 22 mwezi wa Novemba 53
Paragraphe 11.
mstari wa 11.
Vous savez, parfois, je me demande comment le Seigneur nous trouve des fois.
Najua mara nyingi najiuliza Bwana anatuonaje na anatuona namna gani?
Amen, amen.
Amen.
Eti mara nyingi najiuliza Bwana anatuonaje? Huyu ni ndugu Branham anaongea. Lorsqu'il fait beaucoup de choses pour nous,
Wakati anapotenda mambo mengi kwetu, na kwa hiyo
et cependant, nous restons simplement comme si nous étions inconscients.
tunakuwa tu kama vile watu wasiona kitu.
Amen, amen.
Amen.
Mungu anatutendea mambo mengi, lakini tunabaki kama watu ambao wamepoteza fahamu. Na yeye ametutendea mambo mengi. Kwa hiyo ndugu anatuuliza, sijui Mungu wakati mwingine anatuonaje? Amen.
Amen.
Yaani anaona huyu nimemtendea mambo mengi. Amen. Lakini hajui kabisa.
Amen. Vraiment.
Hajijali. Hajui jinsi gani ilinigharimu mimi Mungu kuja kufa kwa ajili yake. Ilinigharimu kutoka mbinguni. Haleluya.
Amen.
Yote hii kwa ajili yake yeye. Jamani, hivi Yesu alikuja kufia nani kama si wewe na mimi? Amen.
Amen.
Yesu alibaki uchi msalabani kwa nani? Kwa ajili ya nani? Haleluya. Si kwa ajili yako wewe.
Amen. Amen, amen.
Unaona wale wacheza picha wanaweka kakitu hapa, kakijitambaa hapa mbele. Lakini sisi tunafunuliwa ya kwamba Yesu hakuwekwa kakijitambaa. Alikuwa uchi msalabani. Amen.
Amen.
Mungu muumba wa mbingu na nchi akakubali kuwekwa uchi msalabani mpaka maumbile yakasikia aibu kuangazia uchi wa muumbaji.
Vraiment. Amen.
Jua likajificha, usiku ukaingia kwa ajili yako.
Amen. Amen. Amen.
Tunaona Yesu ametutendea jambo kubwa mno.
Vraiment.
Amen, amen.
Amen.
Ndugu Branham anasema eti parfois je me demande comment le Seigneur nous trouve
Mara nyingi najiuliza, mara nyingi Bwana anatuonaje anapotenda mambo mengi kwa ajili yetu, na kwa hivyo
lorsqu'il fait beaucoup de choses pour nous, et cependant nous restons simplement comme si nous sommes inconscients.
tunabaki kama vile watu wasiojua kitu.
Mais nous ne sommes pas tous coupables.
Je, sote hatuna makosa?
Amen, amen. Na hili ni kwa sisi sote.
Amen.
Nous restons simplement là et nous disons, eh Seigneur, je souhaite que tu fasses quelque chose pour moi.
Tunabaki tu hivyo na tunasema, we Bwana, nataka Bwana unitendee jambo fulani.
Akutendee nini tena? Na amemaliza kila kitu. Tunakufa na ujinga wetu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Usifikiri kama tunakufa na ujinga wa mtu mwingine, ni ujinga wetu sisi wenyewe. Na ndio maana inabidi tuwahubiri mambo ambayo yatawatoa katika ujinga wa kiroho.
Amen.
Unajua tatizo iko wapi? Imani huja kwa kusikia.
Si ni hivyo?
Amen.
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 Kwa hiyo haya ambayo tunawahubiri hapa ndiyo ambayo yanazaa imani huko mliko.
Amen.
Mnaona huko sasa? Sasa tunapowaambia kitu kutoka hapa, nyinyi si mnapiga amina?
Amen.
Sasa kile kitu kile kina uwezo wa kukufunga au kukufungua. Amen.
Amen.
Ndio maana ndugu zangu, dada zangu, wengi tunakufa kwa ujinga wetu. Lakini Mungu kama Mungu alimaliza kila kitu.
Amen.
Naendelea. Il ne peut rien faire de plus pour nous.
Hawezi kutenda jambo lingine la zaidi kwa ajili yetu.
Amen.
Amen.
Mungu hana lingine la kutenda la zaidi kwa ajili yetu. Il ne peut rien faire de plus pour nous que ce qu'il a déjà fait.
Hana lingine la kutenda la zaidi kwa ajili yetu zaidi ya kile ambacho amekwisha kufanya.
Zaidi ya kile ambacho ameshafanya. Amen.
Amen.
Il nous a déjà guéris.
Tayari amekwisha kutuponya.
Il nous a déjà sauvés.
Amekwisha kutuokoa.
Il nous a déjà donné la joie.
Amekwisha kutupatia furaha.
Il nous donne sa paix.
Ametupatia amani yake.
Il est notre cuirasse, notre bouclier.
Yeye ni kingo letu. Yeye ni ngao yetu.
Tout ce que nous avons est en lui.
Chochote tulicho nacho kimo ndani yake.
Il a déjà payé le prix de la rédemption pour nous racheter.
Amelipa gharama ya ukombozi kwa ajili ya kutukomboa.
Nous ramener comme fils et filles de Dieu.
Kutuleta kama vile wana na binti za Mungu.
Il ne reste encore qu'une seule chose sur ce monde à faire,
Hakubaki kitu kingine hapa duniani cha kufanya
excepté la mort physique seulement.
isipokuwa tu kufa kwa kimwili.
Yaani tunachobaki nacho hapa ni kufa tu. Tufe twende mbinguni, sababu ndio njia pekee.
Amen.
Lakini mengine yote Mungu ameshamaliza.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Mungu amemaliza kila kitu.
Haleluya. Amen.
Yeye alimaliza kazi yake yote.
Amen.
Sasa mjinga ni wewe na mimi.
Amen.
Nous sommes inconscients.
Sisi hatujitambui.
Hatujui kile ambacho Mungu ametutendea. Na hatujui thamani ya kile alichotutendea Mungu. Na ndio maana shetani anatufunga. Amen.
Amen.
Ndani ya Mungu ndio kuna nguvu za uponyaji wa magonjwa. Jamani, si ni hivyo? Kuna mponyaji mwingine isipokuwa Yesu? Sasa kama Yesu ndiye mponyaji na anasema il nous a déjà guéri.
Amekwisha kutuponya.
Pourquoi tu n'es pas guéri?
Kwa nini wewe hauponyeki?
À qui la faute?
Kosa ni la nani?
À Dieu ou bien à toi?
Kosa kwa Mungu au ni kwako?
Amen.
Amen.
Si unaona ndugu? Subiri niongeze kidogo hapa. Les gazam, la sauterelle, le jélek et les hasil.
Madumadu, parare na tunutu.
Prêché le 12 juin 1953.
Imehubiriwa tarehe 12 mwezi wa 6 53.
Paragraphe 76.
Mstari wa 76.
Maintenant ici, se tient cette femme.
Sasa hapa Anasimama mwanamke huyu.
Elle m'est inconnue.
Yeye hanijui na mimi simjui.
Je ne la connais pas. Je ne l'ai jamais vue.
Sijamuona kamwe.
Dieu la connaît.
Mungu anamjua, si mimi.
Pas moi. S'il y a quelque chose qui cloche chez la femme,
Ikiwa kuna kitu kibaya kwa mwanamke huyu, Mungu analijua, bali mimi silijui.
Dieu le sait. Mais moi, je ne le sais pas. Sommes-nous inconnus, madame?
Sisi hatujuane mama?
Nous sommes inconnus.
Kweli hatujuani.
Si Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui, éternellement,
Ikiwa Yesu Kristo ni yeye yule wa jana na leo hata milele,
je parle au nouveau converti maintenant.
nasema kwa waamini wapya sasa.
Alors, s'il est le même, il dit encore un peu de temps et le monde ne me verra plus.
Ikiwa ni yeye yule yule, anasema kwamba na kitambo kidogo na ulimwengu utaniona, lakini ninyi mtaniona,
Mais vous, vous me verrez. Car je serai avec vous,
kwa sababu nitakuwa pamoja nanyi na hata ndani yenu mpaka ukamilifu wa dahari.
même en vous, jusqu'à la fin du monde. Et c'est vrai.
Je, ni kweli?
Nabii anauliza, est-ce vrai?
Je, ni kweli?
Je serai avec vous, même en vous, jusqu'à la fin du monde.
Nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu mpaka mwisho wa dunia.
Est-ce que Jésus est en vous?
Je, Yesu ni ndani yako?
Amen.
Amen.
Est-ce que Jésus est en vous?
Je, Yesu ni ndani yako?
Au haya yalikuwa maneno tu ambayo hayaishi? Amen, amen.
Amen.
Tunapaswa kuamka watoto wa Baba.
Amen.
Amen. La Bible dit nous devons amener l'église à un niveau supérieur.
Haleluya. Tupeleke kanisa kwenye ngazi ya juu.
Mjue tuko wapi, tunaenda wapi na sisi ni wanani.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Alors, s'il est le même, il fera ici ce soir la même chose qu'il ferait s'il était ici dans la chair.
Sasa ikiwa yeye ni yule yule, atatenda kitu kile kile jioni
Le prophète dit, vous savez qu'est-ce que l'évangile?
Najua injili ni nini?
L'évangile, ce n'est pas aller enseigner la parole.
Injili sio kwenda kufundisha neno.
L'évangile, c'est aller manifester la puissance du Saint-Esprit.
Injili ni kwenda kudhihirisha nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen. C'est ça l'évangile.
Haleluya! Hiyo ndio injili.
Ce n'est pas aller enseigner.
Si kwenda kufundisha.
Ce n'est pas aller enseigner.
Si kwenda kufundisha.
Ce n'est pas aller prêcher.
Si kwenda kuhubiri.
C'est aller manifester la puissance.
Kwenda kudhihirisha nguvu.
Amen.
Haleluya!
Manifester la puissance du Saint-Esprit.
Kudhihirisha nguvu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Amen, amen.
Amen, amen.
Haleluya!
Semeni amen.
Amen, amen.
Yaani tukienda Fizi, haleluya, tuhakikishe tuna kitu, amen, ambacho tutafika pale Fizi na tunakidhihirisha.
Amen, amen. Amen, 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 amen.
Evangile taele pwele pwele. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Est-ce que cette puissance est là?
Je, hizo nguvu zipo?
Amen.
Amen, amen.
La puissance, nous l'avons.
Nguvu tunazo.
Semeni amen.
Amen, amen.
Nguvu tuko nazo.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Haya ni mambo ya kiroho.
Amen.
Wewe inawezekana hujaziona na yawezekana hujazipata.
Rema. Ndio.
Sababu nabii anasema kwa kuelewa Mungu inapaswa uwe na Mungu.
Amen.
Kama huna Mungu huwezi elewa Mungu.
Amen, amen, amen.
Mpaka tena uwe na Mungu ndio utaelewa Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Amen, amen.
Sasa yawezekana hujawa na Mungu ndio maana hauelewi Mungu. Amen, amen.
Amen.
Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Sisi nguvu tunazo. Amen.
Amen.
Ujumbe tunao.
Amen.
Amen. Nguzo ya moto tunayo.
Amen. Amen.
Amen. Uwepo wa Mungu tunao.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu tunaye.
Amen.
Sasa tukienda Fizi, c'est aller manifester cette puissance.
Kwenda kudhihirisha hizo nguvu.
Haleluya.
Haleluya.
Ndugu Branham yuko anahubiri mahali fulani, wachawi wakaja wakamtinga. Katika injili kuna majaribu. Injili sio kazi ya mzaha. Injili inaomba ujiandae vizuri kiroho. Kwenye maskani ya Branham wengine walikuwa wanabaki wanaomba. Injili zaidi ya pesa ni swala la kiroho zaidi.
Amen.
Kwa hiyo ça demande une préparation mire spirituelle.
Inabidi maandalizi mazuri ya kiroho.
Kama kwa Branham, les gens restaient en train de prier pour frère Branham.
Ikiwa kwenye maskani ya Branham watu walibaki wakimwombea ndugu Branham.
Sasa wachawi wakaja. Attention, ce monsieur était très loin.
Ndugu alikuwa mbali.
Ule ndugu alikuwa mbali. Akaambia mkalimani hivi. Usi translate.
Tafsiri.
Kaa kimya. Hapana kutranslate haya maneno.
Usitafsiri.
Nitasema maneno matatu ya kiroho ambayo mimi na Mungu ndo tunayajua tu.
Amen.
Ilikuwa maneno gani? Alisema maneno matatu ya kiroho ambayo hakuna mwanadamu anayeyajua isipokuwa yeye na Mungu. Na wale wachawi wote wakaangamia. Sasa niulize, ilikuwa maneno gani? Unaona mambo ya kiroho?
Amen.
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 Watoto wa baba mpo? Amen, amen.
Amen.
Et nous devons être des chrétiens spirituels.
Inatubidi tuwe Wakristo wa kiroho
Biblia inasema pour jouer le football, tu devais d'abord entrer dans l'esprit de football.
kwa kucheza kandanda uingie katika roho wa kabumbu.
Kwanza katika roho ya kabumbu. Na wewe unaangalia joueur iko kule huko hapa, lakini amen, amen.
Amen.
Sasa na sisi katika ulimwengu huu wetu lazima uingie kwanza.
Amen.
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 Uingie kwanza. Ukibaki huku hautapata kitu.
Amen.
Hautapata kitu. Utabaki tu critiquer. Kukritike tu. Oh, luja lwimbo tilwa kengwa sawa. Oh, uja we manaja asome ja verse makosa. Eja verse tasile misoma yubilya. Na Mungu anakupita juu kwa juu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Or, quant à vous sauver, il ne pourra plus le faire.
Bali kwa kuokoa hawezi akatende tena.
Il ne pourra plus le faire.
Hawezi akalitende tena.
S'il se tenait ici ce soir, il a déjà fait.
Ikiwa mngesimama mahali hapa jioni, amekwisha kulifanya.
Eti kama ni kukuokoa, Yesu hawezi kukuokoa tena. Yeye alishaka kuokoa tangu zamani.
Haleluya.
Mambo mazito haya.
C'est quant à vous guérir,
Kwa kukuponya.
s'il se tenait ici ce soir, il ne pourra pas le faire.
Ikiwa angesimama hapa jioni ya leo, angeweza kulifanya tena.
Il l'a déjà fait.
Amekwisha kulifanya.
Il a déjà fait tout ce qui peut être fait.
Amekwisha kutimiza chochote ambacho kingefanyika.
Tout ce qu'il peut faire, c'est venir se présenter par la prédication
Chochote angefanya ni kuja kusimama na mahubiri
ou par une genre de don divin
au kupitia karama fulani ya kiroho ili kuwaonyesha hilo.
pour vous montrer cela. Munaelewa pale? Eti kama ni kukuponya, alishaka kuponya.
Amen.
Kama ni kukuokoa, alishaka kukuokoa.
Amen.
Kitu pekee anaweza fanya sasa ni kuja kwa njia ya mahubiri ili akuonyeshe hilo.
Amen. Hallelujah.
Lakini yeye kama yeye alishamaliza.
Amen, amen, amen.
Na wewe kwako kazi ni moja tu, uamini.
Amen.
Basi. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Semeni amen watoto wa Baba.
Amen, amen.
Jana tukaongea kwamba ufalme wa mbinguni. Sababu hii promesse yetu iko en trois étapes. Amen.
Iko na hatua tatu.
Iko na hatua tatu. Kuko benediction, si ndio hivyo tuliona?
Baraka.
Amen. Kuko baraka na tena tukaongea kidogo kuhusu zile baraka. Amen.
Amen.
Baraka ni zaidi ya pesa. Ila baraka ndio zinaleta pesa na mengine yote.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Baraka za Mungu sio pesa tu. Baraka za Mungu ni kitu kikubwa sana zaidi ya pesa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo tena tukaongea kidogo kuhusu umaskini unaotupiga hapa kwetu. Sababu tunapigwa na ufukara wa fofofo. Ufukara wa mbokoko. Kiswahili cha Tanzania hicho sasa. Amen.
Amen.
Kiasi kwamba watu hawajui hata watakula nini, hata watafanya nini. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen.
Wewe unaweza kufikiri kwamba ni mapenzi ya Mungu. La hasha. Wote waliotumika na Mungu walipita katika shida kwa muda fulani. Lakini baada ya ile shida Mungu akawabariki double double. Si Ayubu wa kwanza? Unafikiri Ayubu alikuwa maskini? Ayubu alikuwa rich man. Akapita katika shida na baada ya shida Mungu akamlipa double.
Amen.
Haleluya. Watu wa Mungu wanaweza wakapitia magumu katika muda fulani. Hiyo ina kweli inaeleweka. Lakini sasa sio kudumu, kudumu, kudumu. Miaka 10, 20, 30 na unafariki. Hivi watoto wanaanza lomba lomba mkate. Tatuli na ile toya etapi. Tusaidie tukule tena. Tuta. No, c'est pas ça.
Amen.
Hilo ni lango la adui. Na inapaswa kuondoa hicho kitu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Inapaswa kuondoa hicho. Voilà pourquoi il nous faut vous prêcher ça.
Inabidi tuwahubirie.
Tulihubiri sana face A. Hivi sasa tutahubiri nayo face B yake. Tulishahubiri sana hapa. Amen.
Amen.
Kupata pesa na hujaokoka ni vibaya. Hiyo tumeshaongea sana. Amen.
Amen.
Utajiri sio ishara kwamba una Roho Mtakatifu. Hiyo tumeongea sana. Amen. Sasa hivi tutaongea sasa, si vizuri Mkristo kuwa maskini. Unasema nabii watenda vivyo. Nabii watenda vivyo. Shia ndia. Les investissements.
Kuweka hazina.
Les investissements.
Kuweka hazina.
Prêché le 3 août 1963.
Tarehe 3 mwezi wa 8 1963.
Paragraphe 223.
Mstari wa 223.
Vous savez, il ne nous faut pas être très pauvres en argent.
Najua Haitubidi kabisa kuwa maskini katika pesa.
Sema amen.
Amen.
Haitubidi kuwa maskini katika pesa. Amen.
Amen.
Napenda Branham mimi. Alikuwa anahubiri huko, anahubiri na huko. Ebintu bikamboleshe bibyo. Linahubiri huku, linahubiri huku. Unaona sasa vile pesa kabisa njoo mbaya, njoo kuzimu, njoo mtoto wa shetani. Kufika hii ngambo tena. Hapana kuwa maskini sana wa pesa. Inapaswa uwe na lumoya. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe kama ulikuwa tu unashikilia huku tu, huku tu. Kumbe vimo vingi bila yo. Bila yo debi. Sasa haya maneno haya lazima yaingie ndani yenu.
Amen.
Haya maneno lazima muyaamini. Sababu nabii anasema hivi, subiri tutasoma vizuri. Que Dieu répond à votre attente.
Mungu anajibu kwa kile unachotazamia.
Unaona huko eh? Et l'homme est tel que sont les pensées Son âme.
Na mtu ako jinsi alivyo mawazo ya moyo wake.
Unaona hapo eh? Yaani ce que tu as dans la tête et dans ton cœur,
Kile kilicho ndani ya kichwa na moyoni mwako,
c'est ce qui va se manifester dans ta vie.
na ndicho kitakachoonekana maishani mwako.
Amen, amen.
Amen.
Ce que tu as cru, c'est ce qui va se manifester dans ta vie.
Kile ambacho ulichokiamini na ndicho kitakachoonekana katika maisha yako.
Sasa, quand vous prêchez quelque chose
Na wanapokuhubiri jambo fulani
et que vous croyez ce qu'on vous a prêché,
na ukiamini wale ulichokihubiriwa, itajidhihirisha.
ça va se manifester. Sisi malengo yetu katika haya, ule dada mwenyewe anauzisha chumvi apate wateja wengi, Mungu amzidishie ile chumvi yake, atoke kumavela aende kubigozi, atoke kubigozi afike kumadepo ya chumvi, asonge mbele.
Mm. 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 Mm.
Ule ndugu mwenye kuna farmasi aweke farmasi ya Kabambi, aweke ingine Misisi, aweke ingine Baraka, aweke ingine Uvira na Bukavu, asonge mbele.
Mm. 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 Mm.
Ule ndugu mwenye yuko kazini, Mungu ampe na cheo, apande apande mpaka cheo cha mwisho.
Mm.
Watu wa Mungu wabarikiwe.
Amen.
Unaona hiyo ndugu zangu?
Mm.
Amen.
Amen.
Sababu nyinyi mkibarikiwa, sisi hatuwezi kubaki hapa tunasema tu toeni michango wakati hatuwatakie baraka, tutakuwa tunawanyanyasa, sababu mwishowe mtakosa hizo pesa.
Mm. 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 Mm.
Unaona sasa, hivi tuko na injili pesa chilolo bilo tushimo lola nomeso.
Mm.
Amen.
Amen.
Bino tunalola na hano kuko frere mwenye hata na kazi ya $800 par mois hapa.
Hakuna.
Omwana nywele bene bene mbatu.
Mm.
Amuyaona shetani tu pale kote. Frere anashinda na njala, analala na njala.
Mm.
Mtoto wa baba anajifariji tu.
Mm.
Nasema bile vita baba na kansenge. Amwana watata. Amen.
Mm.
Omba kwanza.
Mm.
Anaweza akawa shetani anakufinya.
Mm.
Wanaweza wakawa ni wachawi.
Mm.
Wanakutupia umaskini.
Mm.
Obo mwazaile ngana nose.
Mm.
Si inawezekana wachawi wakafinya baraka zako?
Amen.
Haujui hiyo inawezekana?
Mm.
Kuna watu hawatakia wengine mazuri.
Ndiyo.
Wao wanawatakia mabaya tu. Mabaya tu.
Mm.
Kuna watu wanafanya vikao usiku kwa ajili yako.
Vema.
Wakristo, shida yetu tunazubaa sana.
Vema.
Sana. Na kila kitu sasa tunakuwa tunasingizia Mungu.
Mm.
Kumbe ni kuzubaa kwetu.
Mm.
Ndio maana mnapaswa muamke.
Amen.
Unaona hivyo ni kawaida, miaka 5 kila siku hamkwagi na chakula.
Mm.
Vous trouvez ça normal?
Mm.
Vraiment. Bile vitatu frère.
Mm.
Obuo obiosona na vita.
Mm.
Bale Bukavu baye ngama building tabana na vita. Ba frère, si mshafika kwa sababu tu za Bukavu. Haja na message, hana tala message.
Mm.
Mungu atubariki tu Bukavu Kinshasa. Bala abope.
Mm.
Tunataka na sisi hapa wandugu wainuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Ushafika kwenye kusanyiko ya mchungaji David Bukavu.
Mm.
Umeona vile watu?
Mm.
Watu wale na moto.
Mm.
Wabarikiwa na Mungu.
Mm.
Wanatushuhudia ndugu mmoja kwenye kusanyiko kule, nafikiri industrial, eti yeye kazi yake ilikuwa kupanguza viatu.
Mm.
Na Mungu akaja akambariki.
Amen.
Sasa huyo Mungu ni wa Bukavu tu.
Mm.
Si unaona hapa?
Mm.
Tujichunguze kwanza sisi. Nitete hawa wageni wageni. Tukikuwa tunafanya nini hapa?
Ndiyo.
Ukiangalia hata michango mingi, si watoto wa hapa bechu wana bana.
Mm. Mm.
Shilole.
Mm.
Tole na directeur. Directeur katupata shingo mwechi. Nona wala sao o wele wengine.
Amen.
Tole na préfet ibiato.
Mm.
Ase.
Mm.
Amen.
Amen.
Nous devons nous agenouiller
Tukae kwenye magoti
et réclamer nos bénédictions
na tudai baraka zetu
ambazo shetani amefunga.
Mm.
Masuala ya kazi sio masomo.
Mm. Mm.
Kazi ni Mungu akiweka mkono juu yako. Hata kama hujasoma utapata.
Amen. Amen. Amen.
Haya mambo yote ni mambo ya kiroho.
Mm. Amen.
Watoto wa baba, mnaelewa?
Amen.
Inapaswa ndugu mwenye iko na duka, duka yake iko male, tumuombee iko male, afungule na ingine, afungule na ingine, aende mbele.
Mm. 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 Amen.
Amen.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja kama juzi hapa pale kwa Deputy Ngoma. Ananieleza hivi. Mjui mambo ya makazi frère, hata uandike demande d'emploi elfu ngapi, utamaliza rame de papier. Wanaweka demande d'emploi kwa MCF pale zamani eh?
Iko kweli.
Yeye iko hapa Baraka hana habari. Alipigiwa simu kutoka Kinshasa. Eh bwana, kuko demande d'emploi pale kwa MCF kusanli. Banatafuta magasinier, nilisha kuweka wewe ndio magasinier. Je, tena tuliza magasinier, wewe waende tu. Nilisha kuweka wewe. Na bawende mapapier bamandika. J'ai l'honneur de demander l'emploi pour magasinier. Makalata si batuma. Lady bwana mupikro simu kabisa ka uli Kinshasa. Aya paka MCF kora. Bato bora, ah, c'est vous hein? Eh oui, c'est moi. Ok. Ok, viens, viens. C'est vous notre magasinier hein? Na frère Olango. Ok, tu viens. Qu'est-ce que tu connais de la magazine? Non, non, le magasin c'est entrée et sortie. Ah, ok. Tu connais le travail. Ok, viens. Na frère Olango. Mwene vyake yo mombola msawe. Amen.
Amen.
Bon, est-ce que tu connais là où se trouve notre salle? Oui, je connais. Ok, tu peux partir là-bas. Oh, et voilà, ntukani. Oh, ya pako sandi. Oh, yo la sandi. Na ofere Olango. Meshwa ke bashi e bashi ete bakadida. Bakadida baba teni baingela ingia batu eta test ya bo magazine. Kumbe magazine ya leo. Na ashi mu eta achi. Hivi unaweza jitumainia hizi makazi za hapa? Utaandika mademande d'emploi, utachoka na utapata kazi hata hii.
Iko kweli.
Sisi tumaini letu liko ndani ya Yesu.
Amen. Amen, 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 amen.
Unajua kilichotendeka? Mizigo ya kwanza ikakuja. Huyo ndugu akakamata mizigo akaenda weka kusali. Après 2 3 jours kule baka sélectionner wenyewe banapata kutest ya kwanza. Yeye hakufanya test, lakini jina lake likatoka pale. Watano au wasita hivi. Kesho njoo ingine test kabisa, kesho njoo interview. Kufika kesho yake pengine wote wanakosa, yeye peke ndio anatoka pale anapata. Mnaona mambo jinsi yalivyo hii dunia. Hii dunia imeharibika.
Vraiment.
Yeye ndio akakuwa magazinye pale. Sasa akaniambia hivi. Papa, kulikuwa kuna kuya magari ya madawa kutoka Bukavu. Pale benu musakine sawa mboka. Inakuya inafika mule musali inazunguruka mule mule. Ule mwenye alimpigia simu tena anampigia simu. Hiyo hiyo gari tena inarudia kwa beke. Na usinye basi wewe walikupigia simu. Utakatala kusinye. Unasinye reception, unasinye déchargement. Na gari ile tena inarudia wapi? Na madawa ile ile. Hiyo imueta ili bimueta tata o emela ole. Nsabe baba. Sasa unaona jinsi wanavyofanya wao mambo yao watu wa ulimwengu. Amen.
Amen.
Hawapati makazi hivi hivi. Ne vous trompez pas. Si ya Wakristo papa, inabidi kujitumainia Mungu tu.
Amen. Amen.
Hao wengi unaona wako na maposte za kabambi. Il y a trop de choses là-dedans.
Amen.
Kuna mambo mengi que tu ne peux pas comprendre.
Amen.
Il y a les autres, ils sont là, ce sont des homosexuels. Les blancs, ce sont leurs femmes, ce sont leurs maris. Wewe unafikiri ils travaillent seulement pour travailler. Il y a trop de trucs là-dedans.
Kuna mambo mengi mule ndani.
Sasa wewe ni Mkristo. Utafanya vile? Wewe si ndio wa kuandika demande d'emploi. Frère, andika mademande na mademande hayakuwaka hata preselection. Unafikiri ni nini hiyo? Unapaswa urudi kwa baba yako.
Amen.
Mwambie baba kuna nini?
Amen.
Ndio maana tunapaswa kuhubiri hii injili.
Amen.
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 Ili mfunguke sasa. Haleluya.
Amen.
Subiri kwanza nimalizie kusoma hapa. Inasina tena ta munasa cha wa. Eso sa kuluka. Vous savez, il ne faut pas être très pauvre en argent.
Najua usiwe maskini sana katika hali ya pesa.
Il nous faudra être pauvre en esprit.
Inabidi tuwe maskini katika roho.
Jésus a dit dans Matthieu 5,
Yesu alisema katika Mathayo 5,
heureux les pauvres en esprit, car le royaume
heri wale maskini katika roho, kwa sababu ufalme
non pas l'organisation, E A E.
Si kana kwamba ni sehemu, lakini ni kwa ajili ya roho,
Heri maskini katika sababu ufalme wa mbinguni ni heri maskini katika pesa.
ni wao katika roho.
Heri maskini katika pesa. Sikia baraka za ndugu Branham. Sikia baraka za ndugu Branham. Isa anatubariki. Je, mtapokea hizi baraka eh?
Amen.
Amen. Sio ndio Na nabii wetu. Sikiliza hizi baraka hapa. Nataka nizisome vizuri. L'aveugle Bartimée.
Kipofu Bartimayo,
Prêché le 14 avril 1956.
Tarehe 14 mwezi wa Aprili 1956, mstari wa kwanza.
Paragraphe premier. Inclinons la tête juste un instant pour la prière avant de nous asseoir.
Tuinamishe vichwa vyetu kwa ajili ya maombi mbele ya kuketi.
Notre Père Céleste, nous te remercions ce soir pour le Seigneur Jésus,
Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru jioni ya leo kwa ajili ya Yesu
qui nous a rachetés de la vie du péché, qui était blessé pour nos péchés.
ambaye alitukomboa katika dhambi, ambaye alichoma mkuki kwa ajili ya dhambi zetu,
Et c'est par sa meurtrissure que nous avons été guéris.
na katika kupigwa kwake tumepona.
Nous sommes très contents ce soir de ce qu'il est vivant au siècle des siècles parmi nous.
Tuna furaha jioni ya leo kwa sababu yeye anaishi milele na milele kwa ajili yetu.
Nous te prions, Père, nous tous qui sont là ce soir.
Tunakuomba Baba, sisi sote ambao tuko hapa jioni ya leo, amen,
Amen. Nyinyi wote wenye kuwa hapa jioni ya leo, maombi yenu ndio haya. Que tu leur donnes tout ce dont ils ont besoin.
Kwamba muwapatie chochote wanachokihitaji.
Sema amen.
Amen.
Que tu leur donnes tout ce dont ils ont besoin.
Kwamba muwapatie chochote wanachokihitaji.
Jamani, nasoma mjumbe wetu hapa. Wewe usikose kuitika amen. Baraka hizi zinatoka kwa ndugu Branham. Amen.
Amen.
Wewe sema amen ikisoma. Que tu leur donnes tout ce dont ils ont besoin.
Kwamba uwapatie chochote wanachokihitaji.
La bénédiction spirituelle, la bénédiction physique, et que ça soit ce soir.
Baraka za kiroho, baraka za mwili, na iwe jioni ya leo.
Hapana kesho.
Amen.
Ce soir.
Amen. Thank you, Seigneur.
Alléluia. Na mimi nazipokea amina.
Amen, amen.
Ce soir, vous devez être bénis.
Jioni ya leo inabidi mubarikiwe.
Sisi ni watoto wa baraka.
Amen.
Yule ambaye analima shamba lake lipate mazao mengi.
Amen, amen.
Si ndio hivyo?
Amen.
Nitabariki mashamba yako, nitabariki uingiapo, nitabariki utokapo.
Amen. Amen. Accordez papa, accordez papa.
Unafikiri sisi ni watoto wa laana? Hapana bwana. Sisi ni watoto wa baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni watoto wa baraka. Niongeze kidogo hapa.
Ndio.
Apocalypse chapitre 1er, première partie.
Ufunuo chapitre ya kwanza na sehemu ya kwanza.
Ilihubiriwa tariki 31 mwezi wa 12 mwaka 1960, mstari wa 15.
Tarehe.
Maintenant j'aimerais dire ceci.
Sasa nataka kusema hivi.
Msikie hapa na kwa. Anaongea mtenda amen. Maintenant j'aimerais dire ceci.
Nataka kusema hivi mbele ya kuanza.
Avant de commencer, je souhaite à chacun de vous tous.
Nataka kila mmoja wenu,
Je souhaite à chacun de vous tous
nawatakia kila mmoja wenu mwaka mpya,
l'année nouvelle la plus fructueuse,
mwaka ambao una matunda mengi, mwaka ulio na baraka mingi
la plus bénie et de bonne santé que je puisse vous souhaiter.
na afya nzuri ambayo nawatakieni,
Que Dieu soit avec vous.
kwamba Mungu awe pamoja nanyi
Puisse vous prospérer.
ili muweze kuendelea,
Puisse vous prospérer à la fois physiquement,
muweze kuendelea, muendelee katika roho, katika mwili, muendelee kipesa, muendelee katika mali,
spirituellement, financièrement, matériellement. Tout ce que Dieu peut vous apporter, je prie qu'il le fasse.
na chochote ambacho Mungu anachoweza kuwapatia na muweze kuikapokea.
Amen, amen.
Amen.
Nataka nirudilie kidogo hapa. Que Dieu soit avec vous,
Mungu awe pamoja nanyi
puisse vous prospérer
ili muweze kuendelea,
à la fois physiquement,
muendelee katika mwili, katika roho,
spirituellement, financièrement, matériellement.
katika pesa, katika hazina, mali.
Tout ce que Dieu peut vous apporter, je prie qu'il le fasse.
Chochote ambacho Mungu anachoweza kuwapatia naomba kwamba akifanye.
Amen, amen.
Amen.
Leo huu mlango tunaufungua.
Oh.
Hey, amen.
Amen. Amen.
Leo tunaufungua.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Jana niliwaambia kuhusu gharama za ndugu Branham. Sijapasoma, la acha nipasome. La présence du Seigneur Jésus.
Uwepo wa Bwana Yesu Kristo.
Prêché le 12 juin 1955.
Imehubiriwa tarehe 12 mwezi wa 6 55.
Sikia hapa. Et autre chose.
Na jambo lingine, mstari wako wa 5.
Paragraphe 5. Hein? Et autre chose.
Na jambo lingine
J'ai une forte dépense à la maison.
kwamba nina gharama kubwa nyumbani.
Mes dépenses, que je sois en train de tenir une réunion ou pas.
Gharama zangu ninapofanya mkutano wa hapana.
Gharama zake ndugu Branham, eh? Dépenses zake nyumbani.
Gharama.
Au anafanya mkutano au la, eti iko na gharama nyingi.
Mm.
Sikia hapa sasa.
Mm.
Sikia hapa sasa.
Mm.
S'élève, eti gharama zangu ziko entre 75 et 100 dollars par jour.
Mm. Kwamba gharama ninazozifanya ni 65 au 100 kwa siku.
Amen.
Amen.
Par jour.
Kwa siku.
Olusukulunga dolari 5.
Mm.
Ya tulinjia njaa.
Mm.
Dada se. Ya tulinjia njaa. Dolari 5 lusuku. Si Branham ndio nabii wetu. Si Branham ndio mtume wetu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hapa utobiri umaskini hapa. Endo maskini ole eo.
Mm.
Eo inde wasangwa eo omonua.
Amen. Mm.
Okiubiri ano ano.
Mm.
Inde bato babo chomuole.
Mm.
Ani ndani bato babo batabibamba.
Amen.
Ano sale yobiri botonga. Hapana bonge bo ene, otongeza bo ene mbo ene.
Amen. Mm.
Inde bato bamonela yo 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 ano.
Amen.
Hivi tuko hapa wengine hawajui watakula nini.
Vraiment.
Wako hapa hivi.
Mm.
Pasere wako hapa hivi kujikaza tu.
Mm.
Mawazo yote iko kunyumba.
Vraiment.
Hano afra unawela msao hano ndo unawela batongela.
Vraiment.
Amen. Ale watu bali hata na sabuni ipo hatano.
Amen. Mm.
Kuna watu wako wanalala na uchafu juu ya kukosa sabuni.
Ndiyo.
Kuna watu hana hata nyumba ya kulala hamo.
Mm.
Anapanga na kupanga na kupanga.
Kupanga.
Unafikiri hiyo ni kawaida? Longo chongeza bo eno bo ene.
Mm.
No, on ne peut pas faire ça.
Mm.
Sisi tunawahubiri Mungu awabariki.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sababu hiki ambacho tunahubiri mkikiamini na kikiweka matunda ndani yenu kitadhihirika.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia ndugu Branham. Hiyo mwibo cha mene. Ndio tuike Branham watu cha mene. Atotenda moi je suis pauvre.
Mimi ni maskini.
Moi je suis pauvre.
Mimi ni maskini.
Je suis pauvre. $100 par jour.
Dola 100 kwa siku.
Ano eto pindi i richissime, hapana tarishe.
Mm.
Ale richissime.
Mm. Mm.
$100 par jour. Acha niongeze ingine moja hapa. Les signes du temps.
Dalili za wakati.
Prêché le 20 mai 1958.
Imehubiriwa tarehe 20 mwezi wa 5 58, sehemu yake ya 3.
Paragraphe 7. Je suis dans le ministère depuis 27 ans.
Niko katika huduma miaka 27.
Et jamais de ma vie je n'ai prélevé une offrande.
Na kama katika maisha yangu sijachukua sadaka.
J'étais pasteur au tabernacle baptiste à Jeffersonville.
Nilikuwa mchungaji kwa maskani ya Wabatisti kuja Jeffersonville.
Et ça.
Mm.
Pendant 17 ans, sans un seul sou comme salaire,
Miaka 17. Bila pesa yoyote kama vile mshahara.
et sans prélever une offrande de quelque genre.
Bila kuchukua sadaka ya aina yoyote.
Unasikia hapo?
Mm.
Sans prélever aucune offrande de quelque genre que ce soit.
Bila kuchukua sadaka aina yoyote.
L'argent demeure en quelque sorte une chose étrange pour moi.
Pesa ni kwangu kama kitu cha kigeni.
C'est quelque chose de bien.
Ni kitu kizuri.
Nous devons en avoir.
Inabidi tuwe nayo.
C'est quelque chose de bien.
Ni kitu kizuri.
Unasoma faranga.
Mm.
C'est quelque chose de bien.
Ni kitu kizuri.
Nous devons en avoir.
Inabidi tuwe nayo.
Et je ne fais pas beaucoup de dépenses chez moi.
Na sifanye gharama nyingi kwangu.
Oh, je ne fais pas beaucoup de dépenses chez moi. Donc, j'ai donc essayé de maintenir mes réunions, hein,
Najaribu kufanya mikutano yangu
à un niveau où elle ne devrait pas engager beaucoup de dépenses.
kiasi kwamba isifanye isiwe na gharama kubwa.
Si seulement j'avais dû laisser aller, eh bien, j'aurais peut-être une grande charge.
Ikiwa ningeachilia tu, ningeweza kuwa na mzigo mkubwa.
J'ai une obligation, c'est au sujet, eh bien, mon bureau
Nina shuti kwa ajili ya ofisi yangu.
dépense, je pense qu'environ $100 par jour.
Nawaza ofisi yangu inatumia dola 100 kwa siku.
Mon bureau, c'est un peu $100 par jour.
Ofisi yangu ni dola 100 kwa siku.
Eh bien, vous diriez, ça paraît une grande somme, frère Branham.
Vema. Mngesema yawezekana inaonekana kama pesa nyingi, ndugu Branham.
Branham amo katachicho falanga.
Mm.
Ni hapa ita ni manga.
Mm.
$100 par jour, hapa ita ni manga. Hii hapa ita manga chicho wana. $100 par jour.
Mm.
Dans un mois unachinga bibi. Kitu ichi ya tu.
Mm.
Tuchitwa injili bana iliyomboka olusuku unachanga byose.
Mm. Mm. Mm.
Tuchitwa biro tusa donc bili pasteur aro ano bole boso tuchiwala mboka achi injili tusa bana ba ya biro ite achi asambe bose dolari kani.
Dola 100.
Amza ukio cha chingo lusuku.
Zaza.
Alléluia.
Amen.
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 Subiri niendelee hapa. Eh bien, vous direz, ça paraît une grande somme, frère Branham.
Je, mtasema kwamba inaonekana ni pesa nyingi?
Anakuuliza, combien pensez-vous, frère Oral Roberts dépense chaque jour?
Sasa mnawazia ndugu Robert anatumia ngapi kwa siku?
Environ 10 000 dollars.
Yeye anatumikisha dola 10,000 kwa siku.
10 000 dollars.
Dola 10,000 kwa siku.
Washibwilu. 10 000 dollars.
Dola 10,000.
Patata tamiki 10 000 dollars. Leka tango bandere ya kwanza. 10 000 dollars. Wapata chini no mboma ndo wama mpaka Bujumbura. 10 000 dollars par jour.
Dola 10,000 kwa siku.
Sasa msishangae na huyo eh. Environ 10 000 dollars.
Karibuni dola 10,000.
Shungwa, combien pensez-vous Billy Graham dépense?
Na mnawaza ngapi Billy Graham anatumikisha?
Shungwa. Ungwa sasa. Ungwa lusao. Je l'ai vu dépenser 25 000 dollars par heure.
Nilimuona anatumikisha 25,000 kwa saa.
Amen. Ala mwa. Ala mwa muli leo lo mwandika.
Verse.
25 000 dollars par heure.
25,000 kwa saa.
Saa hii par heure 25 000 dollars. Sasa kusiku ni ngapi? Par jour c'est combien? Par semaine c'est combien? Kisha toi tu le frère, bon ene, ale Mungu frère. Comment ale Mungu? Amen. Sisi tunapaswa kuhubiri baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Hivi kanisa mko tayari kubarikiwa kweli?
Amen.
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 Frère omona faranga cha sona. Ye. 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 Amen. Obe kama tusi bashipiga nasi. Hapa kuko wanaume hapa. Condition ni moja tu, uwe na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Sababu ukishakuwa na Roho Mtakatifu utaweza kuzimiliki. Amen, amen.
Amen.
Lakini Mungu wetu anapaswa wabariki. Et Dieu est dans l'obligation de vous bénir.
Mungu anashurutishwa kuwabariki.
Sio maana ya hii somo. Tushike malango ya adui Tushike hivi.
zetu.
Papu, papu. Ono mwaba eninde wabunzwa. Papu. Fungula ndio mlango, fungula yao.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Nabii anasema eti funguo ni imani lako.
Amen.
Funguo ni imani lako.
Amen.
Wewe sasa kuanza leo. Amen.
Amen.
Kuanza leo. Uamini uko mtoto wa baraka.
Amen.
Kuanza leo. Osake enye esprit eleya iliya lala kila lusuku saka. Oma tenda mimi niko mbarikiwa. Ni mambo nyata na mafieri vyange. Niko mtoto wa mfalme. Watu bose bole wa tata. Oro chose shile cha tata. Na hapana kusema sema kukiwa eti niko maskini mie nitakufa hivi. Acha ile lugha. Haleluya.
Amen.
Na uanze ombea kazi yako kuanza leo.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Watoto wa baba, mmesikia habari hiyo?
Amen.
Ili mpate imani ya vitu vikubwa. Haleluya.
Amen.
Bwana wetu akiona hiyo imani yenu, sababu Mungu anatazama imani.
Imani.
So unasikia Biblia inasema Dieu a déjà tout fait. Mungu alishamaliza yote.
Amen.
Bukavu ndugu safari alikuwa tunasema kwamba kuko ndugu mmoja fulani tu mkusanyiko akasema moi je donne 30 000 dollars à l'Éternel. 30 000 dollars. Anatoa tu. Ano wetu. Eti 30 yenyewe tena omakeyo. Nilikuwa naongea na mmoja frère mpaka nikashangaa. Frère célibataire ananiambia tangu azaliwe hayagusaka 50 dollars. Nikasema frère, et vous trouvez ça normal? Unasema tangu uzaliwe hayagusaka 50 dollars. Est-ce que tu es un enfant de roi ou bien tu n'es pas un enfant de roi? Mais l'argent et l'or appartient à qui?
Amen.
Haleluya. Nyinyi muamini haya.
Amen.
Wewe amini tu.
Amen.
Na kuanza leo ujiweke hiyo picha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili kwamba hii harufu mbaya ya umaskini hii itoke.
Amen.
Tumuunda haya hapana mamoto. Nishachoka na mamoto bwana. Si Tuko watu wa mamoto tena. Tushimo onda milemba. Amen.
Amen.
Na hii injili hii tulihubiri miaka mingi fasi a. Ukioshe promotion wale mzee matendo. Miaka yose tabatu kuhubiri enombo wewe.
Amena.
Enombo wewe toshile. Pali onda faranga. Oya kuzimu. Faranga jasona. Jina la baba ya yote. Imbo wetu shile. Attention, la prospérité ne dit pas que tu as Dieu. Ibarikiwa faranga telia mwikolo. Unabana echola waye kuzimu. Faranga chasona chicho. Na bibe wasibeke njalo mboka bibe. Enya faranga sasa bino batiwa ubiri longe toye no mo. Ewe. Kama jinsi mliamini ile ngambo na muamini hii ngambo sasa. Haleluya. Na muamini hii ngambo sasa. Ili kwamba Mungu wetu azirike sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tamka neno la baraka. Amen, amen.
Amen.
Sababu naamini mimi ni mtoto wa baraka. Na nikiwatamkia baraka na nyinyi mnabarikiwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizi baraka mzipokee katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Zinatoka kwenye kiti cha enzi.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen. Nataka kuwatamkia na nikishika Biblia yangu mikononi.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nasema hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la wakati, Mungu wetu awabariki.
Amen.
Mungu wetu awafungulie milango. Mbarikiwe. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Mbarikiwe. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Bwana wetu awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nilikuwa nasikia niimbe. Amen. Maisha yangu yote nimempa Bwana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nawaza hili neno mnalipokea vizuri.